Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, leo nitatoa somo ambalo nitazungumzia uchawi wa nyota, jinsi mtu anavyoathirika na uchawi wa nyota. Nitazungumzia nyota kwa umakini sana na jinsi ya inavyotafutwa nyota kwa undani wa zaidi na zaidi. Yaani leo nyota tutazizungumzia kwa jinsi ule uchawi mwanadamu anavyofanyiwa uchawi wa nyota na namna zake na jinsia zake ambavyo zinavyofanya kazi yake. Uchawi wa nyota unatokana na mambo manne. Nikisema uchawi wa nyota unatokana na mambo manne ambao ni uchawi ambao wenye kukushanya mambo mengi katika dunia. Ila maana tunazungumzia kwamba uchawi wa nyota ni kwamba uchawi wa nyota, nyota si kwamba zile ambazo zilioko juu mnazozitafakari nyinyi, hizo sizo kabisa. Nyota ni kwamba zimo katika nafsi za binadamu. Kuna nyota ambao utamkuta kama aidha ni mganga, utamkuta kwamba anapiga ramli, anatokezea shikli ngapi, shekli hii, shekli nariu, shekli hawaiu, shekli turabiu. Unakuta kama zinazochomoza ni kwamba hizo katika ramli. Utakuta kwamba binadamu kutokana na nyota yako, nyota yako imesimama hivi. Ina maana jinsi ya kutaka kumfanyia mwanadamu au jinsi kutambua mtu jinsi alivyofanyiwa uchawi wa nyota. Uchawi wa nyota ni kwamba kuchukua zile hesabu zake, idadi zake. Baada ya kuchukua idadi zake, jina lake ambalo na mama yake, unakuta kwamba tayari ambayo imebakia moja. Ina maana kwamba anayesoma pale kuna majini, na kila jini ambaye kila binadamu anakuwa huyu jini anakuwa yupo naye, na jini huyu anaitwa Karimul Jinni. Karimul Jinni ambaye ni kila binadamu aliyoko katika dunia, kwamba jini huyo anakuwa anaye, na kila anapodhaliwa binadamu aina yote jini huyo anakuwa anaye. Sasa huyo Karimul Jinni ni kwamba ule ukarimu alionao binadamu, kwa sababu ikiwa we ni mlevi, huyu jini atakuwa ni mlevi. Ikiwa wewe ni mchawi, huyu jini atakuwa ni mchawi. Ikiwa huyu jini ni mtovu adabu, basi na wewe vile vile, basi yule jini atakuwa vile vile mtovu adabu. Akiwa yani, kila unapokuwa anafuata matendo yako, ikiwa kwamba wewe ni shehe, basi na yule jini atakuwa shehe, na kila jinsia yako itakavyokupeleka, na ndio jini yule ndio atakavyokuwa katika maumbile hayo. Ina maana huyu Karimul Jinni ni kwamba yule ni nyota ambayo tunaizungumza inakutiwa ndani ya shekli. Ina maana si kwamba umeambiwa nyota ukasema kwamba nyota raba atakuwa anayo binadamu kaandikwa katika mkono au kaandikwa katika kiganja au kaandikwa katika kifua au katika mgongo. Hapana, ukiambiwa nyota ni yule jini ambaye anaitwa Karimul Jinni kwa sababu upo katika maungo ya binadamu. Ina maana kwa kila ambayo mwanadamu, hicho ni kiumbe ambacho atakachokuwa nacho katika maisha yake, yule ndio inakuwa ni nyota. Ina maana ukiambiwa nyota yako imehasidiwa, ujue nyota yako imehasidiwa vipi. Ina maana katika ramli iliyopigwa na ikakutiwa shekili na akakutiwa huyo Karimul Jinni na tabia zake na mienendo yake, unajua kwamba yule Karimul Jinni anachukuliwa, Karimul Jinni anavishwa koti la jini ambaye la mganga, yule mganga ndiyo anemuharibu yule jini aliyoko katika nafsi yako ambaye tunamwita huyo Karimul Jinni. Ina maana kwamba yule mganga anamchukua na kumuharibu au kumgeuza kitabia au kimenendo, anakuja kukuvurugia wewe ndani ya maisha yako, kwa sababu yule jini aliyopo ndani ya kwa mganga anapotengeneza yale mambo kwenda kumharibu au kuiharibu nafsi yako au kuiharibu nyota yako, ni kwamba yule jini ameshakwenda mvaa kile kiumbe Karimul Jinni na akakiharibia maisha yake tayari. Baada ya kumharibia maisha yake, unakuta wewe unaanza kugonjwa, wakati yule Karimu mwenye kulinda mabaya, mwenye kulinda ambaye alokuwa ni maovu ambayo yasiyoingilika katika nafsi yako, basi yeye yule anavaliwa, anakuwa tayari yeye ameathirika, ni mgonjwa, na tayari yule jini Yule jini atakuwa ni mgonjwa na we nafsi yako itakuwa inagonjwa tayari, kwa sababu kila kitu kimeshaharibika ndani ya maisha yako. Na maana kwamba ukiambiwa kwamba nyota yako imeharibiwa, haivuti nyota yako, kile ulikuwa ukifanya zamani ilikuwa hivi, tayari ile nyota imeshaharibiwa, na wewe ile guo jeusi la yule jini ambaye uliokuwa kwa yule mganga aliyotumwa tayari limeshakwenda vaa. Ina maana wewe upo ndani ya kiza na ndani ya kiza na wala huonekani ndani ya kiza tu. Ina maana unakuta mambo yote yamefungwa. Si kwamba ukaambiwa kwamba wewe umefungiwa mambo yako, si kwamba ndo kwamba umefika umefungwa kamba ndo hamna. Ukiambiwa umechukuliwa kivuli, ni kwamba zimechukuliwa hesabu zako na nujumu zako, na yule jini ameshikwa na kukamatwa. Ina maana tayari wewe pale amechukuliwa yule jini, ina maana nafsi yako inabaki kuhangaika, hauna muongozo tena wa aina yoyote ulionayo katika nafsi yako au katika maisha yako, kwa sababu karimul jini hayupo tena. Hivi ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu alivishusha. Lazima mtu binadamu anapozaliwa lazima atashushiwa viumbe viwili, ambaye huyo karimul jini na ambaye huyo ambaye na ni malaika, ambao viumbe hivyo viwili vitakuwa lazima utashushiwa kwa binadamu. Ina maana sasa katika mfumo huo, ili kubadikiza mabaya ni lazima, ni lazima, ni lazima ambaye yule alokuwa ni kiumbe ambaye alokuwa ni malaika mwema anadhibiti waliokuwa malaika wabaya, ambaye huyu jini uliokuwa ni karimul jini anadhibiti majini waliokuwa wabaya. Lakini sasa kuna ambao wanaotambua kuyafanya haya mambo na kutengeneza. Ukisikia kwamba uchawi wa nyota ndio unavyopatikana katika namna hii au kwa namna nyingine. Na nikisema uchawi wa nyota, nyota zimegawika makundi matatu tu, na nyota hizi Mwenyezi Mungu aliziumba, si kwamba nini, aliziumba nyota ambazo ni pambo la dunia ambazo katika mawingu, na ameumba nyota ambazo zile ambazo zinazowapiga majini na kuwapiga vimondo vile ambao walikuwa majini waende kusikiliza siri za Mwenyezi Mungu peke yake, ndio wanaotengeneza katika mfumo huo. Ina maana nikisema kwamba kutengeneza uchawi wa nyota ni mtu kuharibiwa nyota ambaye ni yule nafsi yake iliyoharibiwa pamoja na yule karimu jini aliyo ambaye aliokuwa naye katika mwili wake. Ile ndiyo ambayo tunaiita kwamba huo ni uchawi wa nyota. Waganga wakishakaa wanaweza kumjadili mtu atakayemfanyia maovu au kwa yule mtu aliyokuja kwa kusema amfanyie maovu au kumfanyia maovu mwenzake, basi anakuja anaambiwa nini anachokitaka. Kuna jini ambaye wengine waganga wanatumia majini ya kichawi, wao wanaita Ummul Subiani, pia wanatumia. Ina maana wale wanazungumza nao, wanafanya nao shura, majini yale, tunamtaka mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, kwa maana hiyo tunataka tufanye kitu fulani ili kumharibia maisha yake. Ina maana yule nani, yule jini ambaye jini wa kichawi ambaye jini wa kichawi akishapewa vitu anavyovitaka, ambaye mwenye kuambatana na wenzake, ina maana kwamba tayari baadaye waganga hapo hapo kuna kitu kinaitwa mahesabu. Kwanza ile hesabu tu unapomjadili mtu ndio pale unapoanza kumhusudu kwa nyota. Ina maana ukichukua jina lake unaanza kumsaketi, ukishamsaketi nia yako na msaketi mtu huyu kwa kutaka kumfanyia mabaya na msaketi mtu huyu kwa kumfanyia jema. Ina maana yale utakayo msaketi kwa kumfanyia mema au kwa kumfanyia mabaya, ina maana tayari pale yule jini aliyoko ndani ambaye utakaye kumtumia amefahamu nini utakachokifanya, yeye anakuwa na power zaidi zaidi na zaidi, anaenda asubiri apate nguvu kwa yule mganga ambaye aliyosaketi jina na kusaketi nujumu zake, kuweka katika halithia yake na akazipanga na maruhania wakakaa sawa, atakuwa na nguvu sana yule jini, na ndio anaenda kubomoa yule karimul jini. Na baada ya kumbomoa karimul jini, alafu kisha baadaye anaenda kuhathibika yule karimul jini, anakuwa ni mgonjwa, na yule ile nafsi inaanza kugonjwa, Ina maana tayari wewe umeshahutudiwa na hao watu ambao walikuwa ni wabaya, waliokukalia kwa ubaya. Ina maana ni majini ambayo yaliyokuwa yapo katika maungo ya binadamu, wale ndio tunazoita nyota. Na sitozungumzia mengi leo, lakini nataka tufike hapa ili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujue hiyo ndio ni hathadi au huo ndio uchawi wa nyota ambaye mtu anayeathiriwa kwa kupitia nujumu na hizo nyota. Lakini sitozungumza nyota kwa sababu nyota ziko nyota 12. Ina maana kuna nyota, nikisema nyota 12 ni nyota ambazo zinazozungumziwa Hamali, Thauru, Jauza, Sultani, inakuja Sultani, baada ya kutoka Sultani inakuja Asadi, inakuja Sumbula, inakuja Medhani, inakuja Laakrabu, inakuja Kausa, inakuja Jadiu, inakuja Dalu, inakuja Huti. Nyota 12 hizo ndio ni mipangilio yake, ambayo ni nyota za kawakibu. Hizo nyota ambazo unakuta kwamba kuna nyota mtu, nyota ya simba, nyota ya punda, nyota ya samaki. Hizo ni zote ambazo ni majina tu yamekusanyika, kwamba kwa kutaja hivyo kwamba ile maumbile ya yule ambaye jini ambaye uliomo katika mongoni mwake ni kutokana na jinsi ya tabia yake. Yani tabia ni nini? Yani maumbile yake. Yani tukisema kwamba karimul jini, kila mmoja ana umbile lake. Kuna wengine wana maumbile ya paka, kuna wengine wana maumbile ya mbwa, kuna wengine wana maumbile ya chui, kuna wengine wana kila jinsi ya maumbile ambao walikuwa wako nayo. Na vile vile ukiangalia kwamba katika uangalia utaambiwa kwamba huyu ni nyota ya kamari. Hizi ni ngome sasa makazi. Kuna wengine wanakaa kwenye mapango, kuna wengine wanakaa kwenye magofu, kuna wengine wanakaa katika hawaiu, kuna wengine wanakaa katika turabiu, kuna wengine wanakaa katika nariu. Pia ni jumla jamala katika makazi au jinsi ya maumbile ya yule ambaye jini ambaye tunemchambua zaidi. Lakini kiufupi zaidi sitoingia sana na kuzama sana. Hii mada nitaendeleza siku ya pili ili kuendelea mwendeleo huu kuichambua tena au kuendelea ili kwa upeo zaidi. Inshallah biidhnillahi taala, nawatakia kila laheri inshallah. Asanteni sana, shukran.